Kafaa bilmauti waidha, kafaa bilmauti waidha, mauti yanatosha kuwa ni mawaidha. Yale mauti peke yake, ukishaona mtu amekufa, basi yale yanatosha kuwa mawaidha kwako wewe. Ukimwona ndugu yako amefariki, rafiki yako kipenzi ulikuwa unampenda, basi yatosha yale mauti yake kwako wewe kuwa ni mawaidha. Ukimwona ndugu yako yote, kipenzi chako, mama yako, baba yako wameondoka, umebaki wewe, kafaa bilmauti waidha, mauti yatosha kuwa mawaidha kwako wewe kupitia ndugu zako. Na kila siku watu wanakufa, kila siku watu wanakufa. Shekhe mmoja anasimulia kwamba kuna siku alienda kuzika, msiba ulitokea, walizika dhuhuri. Baada ya dhuhuri wamezika, wameondoka zao. Alasiri tena akapigiwa simu, akashuhudia jeneza kule, akaendesha swala ya jeneza. Baada ya kufika pale, yuko mbele ya jeneza, akauliza kuhusiana na maiti yule ni nani? Akaambiwa huyu aliye ndani ya jeneza hili aliyefariki ni bwana ambaye tumeshiriki naye katika ibada ya swala jeneza ya dhuhuri. Yani adhuhuri tumeshiriki naye katika swala jeneza, makaburini kule tulikuwa naye, aliingia ndani, huyu ndio naye muda wake umefika. Lakini maajabu makubwa, licha ya kuwa tunatambua mauti ni haki yapo, lakini bado tunazinyongesha haki za Allah, bado hatutekelezi ibada, bado tunazembea katika ibada, licha ya kuwa tunafahamu mauti ni haki, licha ya kuwa ndugu zetu wanakufa kila siku, wanaondoka vipenzi vyetu wa karibu, lakini wallahi hatuwala hatushtuki. Tunaswalia jeneza pamoja hapa, tunatoka tunaenda makaburini, na si ajabu watu wanapiga stori za mpira mechi lini, wako makaburini wanazika, mtu hata nyoyo yake haishtuki. Kisha akirudi nyumbani, yani kana kwamba hakuna chochote kilichotokea, yani hazingatii chochote, yani nyoyo zimekufa kiasi gani? Kafaa bil mauti waidha, mauti ndugu zangu Waislamu yanatosha kuwa ni mawaidha. Kama mauti hayatakuadabisha wewe, hayataadabisha nafsi yako ikamwelekea Allah, ni kitu gani kingine ndugu zanguni kitakachotuadabisha sisi tukamwelekea Allah? Hivi kuna mawaidha makubwa kuliko mauti? Kuna kitu gani ambacho labda wewe mwanadamu utapewa waidha kwako wewe ukajirekebisha tabia yako, ukaacha maasi, ukaacha ulevi, ukaacha zinaa, ukaacha vitu vyote vya matamaniwa, ukamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala? Ni kitu gani kama mauti hajakuwa na nafasi ya kuadabisha nafsi yako? Ni kitu gani kingine wewe mwanadamu kitakachokuadabisha wewe?